Kivuko chetu kina tani 50. Kinaweza kikapakia gari kubwa semitrela moja na magari madogo mawili, lakini pia kinaweza kikapakia mizigo kwa ule uhitaji wa pale Kilambo na Moto. Hichi kivuko kinaweza kikaoccupy vizuri.
Nawashukuru wenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi kwa kukubali na kutoa ridhaa kwamba tuweze kuja hapa kukitembelea kivuko hichi cha MV Kilambo ambacho kinafanya kazi Mtwara, lakini kilikuwa kwenye matengenezo hapa mkoani Lindi. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala, napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha matengenezo makubwa ambayo yamefanyika katika kivuko hiki ambacho hapo awali kilikuwa na hitilafu. Tumeweza kutembelea na kukagua matengenezo ambayo yamefanyika na wakala wa ufundi na umeme TEMESA, na tumeona wamefanya matengenezo makubwa katika injini za kivuko hiki na pia vipuri mbalimbali wameweza kuvirekebisha na kuviboresha, na kwa ujumla kivuko kinaonekana kiko katika hali nzuri. Wameweza kutuwashia hata injini hizo, tumeona zinafanya kazi. Wametuhakikishia kwamba kivuko sasa kiko tayari kurudishwa Mtwara, ambapo kitafanya kazi katika mpaka wetu wa Kilambo, kiweze kusaidia wananchi wetu. Mpaka huo uko Mtwara vijijini, na nia katika shughuli hizi ni kuifungua Mtwara.
Kama inavyoonekana na mpaka kufikia sasa hivi matengenezo yamekamilika kwa 100%. Sasa hivi tunashughulikia mambo machache machache ikiwepo na kuja kupata ukaguzi kutoka kwa watu wa TASAC, then wakishamaliza hichi kivuko tutakirejesha kwenda kutoa huduma pale mkoani Mtwara.